Naomba nilifahamishe bunge lako tukufu kwamba wiki mbili zilizopita nilifanya mkutano kwenye kijiji cha Kakola. Wananchi wa Kakola waliomba kufanya maandamano ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu wananchi hawa wamekuwa wakiteseka kwa miaka zaidi ya 18 kutokana na ufedhuli na uonevu unaofanywa na mgodi. Ni kweli kuna misaada inayotolewa, lakini misaada hiyo haiendani kabisa na mazingira halisi ya uzalishaji wenyewe. Naomba nilifahamishe bunge lako tukufu kwamba mwekezaji huyu anaitwa Acacia, sifa zake, characteristics zake, kwanza ni fedhuli, lakini pili ni muuaji, na tatu ni mwizi. Na ninaomba nifafanue. La kwanza ni hili ambalo Mheshimiwa Rais ameanza kulisimamia, ambalo tumekuwa tukilalamikia muda mrefu sana. Mimi miaka ya 2008 niliwahi kusema hapa bungeni kwamba mchanga ule unaosafirishwa una madini mengi na pia hata uchenjuaji wake unawezekana kufanyika kwenye maeneo mengine. Vijana wa maeneo ya kule ambako magari haya yanayosomba mchanga yamekuwa yakipita, ilifika mahala wakawa wanaiba kwa kushirikiana na madereva yale malori. Nilisema hata juzi hapa, wanaiba mfuko ule wa kilo 50 wa mchanga ambao tunasema uwezo ukachenjuliwa, unapelekwa nje, wanakwenda kuchenjua kwa teknolojia ya kienyeji, wanapata dhahabu katika ule mfuko wa kilo 50, wanapata dhahabu ya hadi milioni 47. Mimi ni shahidi. Kwa tukasema mchanga huu una dhahabu na una madini mengi sana. Bahati mbaya serikali kwa wakati huo hatua zilizochukuliwa zilikuwa si aggressive kama hizi ambazo zimechukuliwa sasa hivi. Lakini ushahidi mwingine ni huu ambao tumeuona baada ya tume ya Mheshimiwa Rais. Ni jambo ambalo halina mjadala wowote kwamba kontena limebeba kifusi cha kilo cha tani 26, zinaandikwa tani 20, halafu content yake kule kuna kilo 28 za dhahabu zinaandikwa kilo 4, pamoja na maafisa wa serikali Chimaa kusema kwamba ziko kilo 4, lakini fakti ni kwamba ziko kilo 28.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Swala hili si la kimkataba, ni swala ambalo ni la wizi wa mchana kweupe.
Taarifa.
Nimesema karakteristiki za mwekezaji huyu ni mwizi, nimefafanua. Naomba niseme mwekezaji huyu ni fedhuli, ni fedhuli kwa sababu huyu ndio amekuwa mgumu katika majadiliano na serikali. Tulipomaliza tume ya Bomani, serikali ilianza kujadili na wawekezaji. Kwa mfano, kutoa mrabaha 3% kwenda 4%. Migodi kama Geita Gold Mine mara moja walikubali, lakini Acacia walikataa kwa kudai kwamba ni serikali walishakubaliana nayo. Kwa hiyo kwa lugha ya majadiliano kwa mwekezaji wa namna hii, bila kutumia aggressive approach aliyoitumia rais, wala isingewezekana kufika kwenye majadiliano. Ninavyojua sasa hivi watakuja kwenye majadiliano, na ninajua wamekuwa wakifanya jitihada za kutaka kumuona rais kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo naomba niwafahamishe kwamba watu hawa si watu rahisi kuzungumza nao kwa sababu ni jeuri kwa asili yao. Jambo la tatu, mwekezaji huyu Acacia nimesema muuaji. Nimekuwa nikisema hapa, Mheshimiwa Mhagama najua mpaka sasa hivi kuna wafanyakazi 49 wamekufa waliokuwa wakifanya kazi mgodini, wamepata madhara ya kiafya kwa kuvuta hewa chafu. Na juzi tu kuna marehemu amefariki anaitwa Acton Mgimbo, nimemfahamisha Mheshimiwa Waziri. Ni wahanga ambao wamekuwa wakifanya kazi mgodini, wanadhurika kiafya, mgodi hauwatibishi wala hauchukui hatua zozote zinazohusiana na kuwalipa compensation au kufanya kitu kingine chochote. Lakini nimemsikia Profesa Tibaijuka hapa amesema mgodi wa Geita walipoomba kulipa compensation mara moja wakalipa bilioni 6. Mgodi wa Bulyanhulu ulipoanza mwaka 94, kwa yote tunayoyajua hawakutoa hata shilingi moja ya fidia kwa wananchi wa Kakola. Na mpaka leo tumekuwa tukidai familia zaidi ya 4600 zimeondolewa kwa nguvu kupicha uwekezaji ule na hawajalipa senti moja, wamekataa. Tunaomba serikali iendelee kudili naye hivi hivi, ndivyo anavyopaswa kuwa treated.